Shida. Yesu hataki watoto wake wapate shida, maana yeye alitoa nafsi yake afe kwa ajili yetu sisi. Akiona una shida, Yesu anashuka kwa ajili ya kukusaidia. Haleluya. Na Yesu ameshuka mahali hapa kwa kukusaidia. Anaona unamfuata Yesu, Yesu nakuhitaji. Yesu anakuja kwako. Yesu anapoona kuna kitu kinakutesa, anapoona adui anakutesa, shetani anakutesa, Yesu anakuja haraka sana. Anasema usimtese mwanangu, kwa maana mimi ni mfalme. Nimejisafishia watu wangu wa miliki yangu nimeweka pembeni kwa ajili ya mapenzi yangu. Yesu ndivyo anavyofanya, kwa sababu Yesu anatupenda. Yesu anakupenda, ndio maana Yesu anakutafuta. Ukipotea na kutafuta huko na kusema njoo mwanangu, njoo hapa, njoo hapa, usiende huko, njoo, njoo hapa. Kwa hiyo Yesu anakutafuta, na anapokupata ukija pale anaanza kukupa kile chakula cha uzima ambao ni neno lake. Haleluya. Basi siku ya leo Bwana Yesu yuko pamoja nasi, anataka kutufundisha neno moja, anasema nguvu ya majina. Haleluya. Nguvu ya majina. Tunahitaji tujifunze kuhusu nguvu ya majina. Unajua jina lina nguvu. Na jina unatakiwa ujifunze na siri ya majina haya tunakuwa nayo, na pia majina yanaweza kufanyaje na pitisha vitu gani, na kwa nini tuna jina litwalo jina lipitalo majina yote ambao ni jina la Yesu. Sasa tutambue kitu kimoja kwamba kuhusu majina. Unajua wakati wa uumbaji wa Mungu, nikianzia katika maandiko. Unajua neno la Mungu, tunaenda katika ushuhuda wa neno la Mungu na maandiko yake matakatifu. Maana Mungu amesema katika neno lake kwamba Adamu alipomuumba alimpa kibali cha kuita wale wanyama majina, na akawaita majina kupitia kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Mwanzo sura ile ya pili, Mwanzo sura ile ya pili na ule mstari wa 20. Maandiko yanasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama kwa wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Tunataka kujifunza kwa habari ya majina. Alimpa Adamu awaite majina wanyama wote wa mwituni na wale wanyama wafugwao akawaita majina, na yale yakawa ndio majina yao. Na leo tuna kibali cha kuwaita majina. Unaita watoto majina. Unaita watoto majina, yanakuwa ni majina sahihi na mbele za Mungu yanakuwa na kibali. Lakini pia tuwatambue kwamba katika nguvu na siri iliyopo katika majina. Ndio maana wakati mwingine jina, unajua jina linamfahamisha mtu na kumtambulisha mtu ni nani. Jina linamfahamisha mtu, linamtambulisha mtu, anafahamika ni nani, kwamba ni nani huyo. Ndio maana majina yatumika hivi. Mtu anapotaka kumfanyia kitu kibaya anasema nipe jina lake. Jina lake anaondoka nalo, analipeleka kwenye uharibifu. Analipeleka kwa uganga na wachawi, anapeleka jina kwamba huyu mtu anaitwa fulani, imeleta jina hili. Wakianza kusachi kishetani, wanaliona lile jina la mtu yule. Sasa kama yule mtu hana Yesu, ndo unashangaa tayari ameparalyze. Anapokuwa na Yesu ndani yake, unashangaa yule mtu ghafla amepata ajali kwa sababu wamechukua jina lake, wamelipeleka mahala. Lakini nataka nikwambie nguvu iliyo katika majina na kwa nini majina yetu yatakiwa ambatane na Yesu. Sasa kuna vitu fulani fulani katika majina. Majina haya Mungu anatuita kwa majina. Nataka tuende katika kitabu cha Isaya, Isaya sura 43 na ule mstari wa kwanza. Nitasema pale, nitasoma kuna habari ya majina. Mungu anakuita jina. Isaya 43 nitasoma ule mstari wa kwanza ambapo Mungu amekuita kwa jina lako. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, maana asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ile 43 na ule mstari wa kwanza. Maana Mungu amesema usiogope, Maana nimekuumba, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Unaona Mungu anavyofanya. Nimekuita kwa jina lako, maana wewe nani? Wewe u wangu. Maana Mungu akikuita jina, wewe ni wako, kwa maana anakuita kwa jina. Akisema kwamba John, usiogope. Anakupa maagizo na maelekezo kwa sababu amekuita jina na anakutambua kwa jina. Unajua Mungu anatambua kwa majina. Unapotembea hivi unasema Mungu, unaweza kuomba Baba, tazama niko mbele zako, mimi naitwa fulani. Mungu unanitambua kwa maana umeita kwa jina lako. Sasa Mungu anaanza kuangalia kwamba ninakumbuka neno langu kwa maana nakuita kwa jina. Lakini pia tutambue katika majina haya yanatupa kibali mbele za Mungu. Majina yanatupa kibali mbele za Mungu. Na pia tutambue kitu kimoja kingine ambacho Mungu ukifanya katika maisha ya mwanadamu. Dunia yote hii ukaa katika mwovu, na watu wanaweza kukoseshwa kwa jinsi ya ajabu. Sasa katika kuzaliwa kuna majina ambao watu anashinikizwa kuitwa jina la babu yake. Sasa unaweza ukashangaa yule babu alikuwa ni nani? Unaweza kuona yule babu alikuwa ni mganga wa kishetani, alikuwa ni mchawi, alikuwa anashinikizwa kuitwa jina la babu. Lakini ile jina huwa linanena na linapokea vile vitu ambavyo tangu mwanzo lile liliingia agano la kishetani au la kichawi. Lakini mtoto anapolithi jina, utashangaa lile jina linamsumbua mtoto. Sasa yule mtoto anasumbuka kwa ajili ya lile jina. Jina lile, kwa nini jina huandikwa katika kitabu cha uzima cha mbinguni? Kwani Mungu anaandika, ninasema jina langu ninaomba liandikwe kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Unamuomba Yesu, unapompokea Yesu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Linapoandikwa lile jina, unakuwa unasomeka wewe mwenyewe kwamba jina langu liko mbinguni, linasomeka. Ingawa niko duniani natembea, lakini jina langu liko mbinguni. Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo anasema majina yakaandikwa kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Nataka tuende taratibu ili tujifunze kwa habari ya majina, ili tutakaposimama katika kukomboa majina. Ingawa kuna majina mengine hayakombolewi, yanabadilishwa tu. Hayakombolewi, yanabadilishwa ili uweze kupata vile vitu ambavyo umekirimiwa na Mungu. Kuna vitu ambavyo vinakuja vinakutana na jina alafu vinarudi. Vinahitaji vile vitu kwa sababu jina lako ni mlango pekee wa kukuletea vile vitu katika ulimwengu uliopewa na Mungu. Mungu anavipitisha pale upate kuvipata. Sasa huwa kuna vitu ambavyo tunaenda kujifunza taratibu ili tupate kuelewa. Tunaposimama kuomba na pale ambapo unapoambiwa kwamba sasa kuna jambo fulani linatendeka katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukashangaa mtu katika hali ya kuishi, kumbe kuna jina alilirithi, jina la babu yake, jina la bibi yake, alirithi ile jina na yule bibi hayupo, alishakufa, akaingia maagano mabaya. Yale maagano aliyoyaingia, akaingia agano la uharibifu, lakini ikamtesa mtu. Ndio maana tunapokombolewa majina yetu yanaambatanishwa na Yesu, kwa maana tunakombolewa na Yesu. Sasa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 15, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 na mstari wa 15, maandiko yanasema, na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupa katika lile ziwa la moto. Iwapo mtu akuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana kitabu cha uzima ni cha mbinguni, akatupwa katika ziwa la moto. Kwa nini tunaomba ili majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima mbinguni? Ndio maana nasema Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba jina langu liandikwe kitabu cha uzima ili jina langu liwe mbinguni. Ulishaona mtu naenda sehemu fulani, wanapekua majina, wanapekua, unaangalia jina langu halimo, unasikitika, kumbe pale ulitakiwa upate kitu fulani cha msingi.
Watu wanaenda kulipwa mara fulani, wanaingia orodha ya majina, na wewe unajua kwamba limo, unafika pale kuta jina halimo, jinsi unavyozisikia. Lakini zaidi ya mbinguni, mbinguni ni mahali ambapo majina yetu yanaandikwa. Ndio maana tunalindwa, unashangaa unabarikiwa ukienda hivi, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu anakuwa anaendelea kulinda, anakuokoa hatua kwa hatua na anakufunulia hatua kwa hatua kwa jinsi apendavyo ili kukusaidia wewe. Sasa kwa habari ya majina, kuna watu ambao katika Biblia walibadilishwa majina. Na walipobadilishwa majina, Mungu akawaambia yawapasayo kuyafanya na akawabariki pale pale kwa sababu ya majina yamebadilishwa. Angalia katika kitabu, nitaanza na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Lakini Mungu alipomwita akambadilisha jina. Alipomwita alimbadilisha jina, akasema utaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Utaitwa Ibrahimu. Nitasoma katika maandiko matakatifu ambapo Ibrahimu alibadilishwa jina. Mwanzo sura ile ya 17. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 17, nitasoma kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Utaona pale Mungu alimbadilisha Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abrahamu. Angalia, nitasoma hapa maandiko matakatifu. Biblia inasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Akaanza kumwambia hivi kwamba mimi agano nimefanya na wewe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Akasema pale, akasema wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Akamwambia Mungu, jina lako utaitwa tena nani? Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Kwanza alianza kumpa kitu ambacho anataka kumpatie kwa sababu ili aweze kukipokea. Akamwambia, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuwekea. Akasema kwani, akaanza kumwambia kwa nini namuita jina. Akasema kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele. Angalia pale kwamba Mungu atambariki Ibrahimu akampa uzao, kwamba alichokifanya kwamba nitakufanya kuwa mkubwa, baba wa mataifa, kwa sababu alimbadilisha jina pale. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kupita pale. Ni lango la jina la Abrahamu, lakini lango liwezi kupitisha hivi vitu ambavyo amepewa na Mungu. Ndio maana nguvu ya jina anapoitwa Ibrahimu, maana ni kwamba wanaangalia katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo amekirimiwa na Mungu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho watu wana uwezo wa kuita jina, wale waovu wakaita jina, kaangalia huyu mtu anatakiwa vitu gani ndani yake. Kuna baraka fulani Mungu ameziachilia kwake, lakini wale wanachokifanya ni kufanya uharibifu, huyu mtu asipate kwenda kwa Yesu, asijitambue ili waendelee kumtesa. Lakini au jina lile alilonalo linahitaji kubadilishwa ili apokee vile vitu vilivyokusudiwa. Mungu kumbe anahitaji kumbariki kwa vitu vingi sana, lakini lile jina likija pale linashare kwa nguvu ile ya jina, aliwezi kustahimili kwa vile vitu vilivyokusudiwa na Mungu. Aliwezi kupokea vile vitu kwa sababu liwe utambulisho alionao wa kiroho ni tofauti na jina alilonalo. Ninarudia tena, utambulisho alionao katika ulimwengu wa roho wa kimungu, katika ulimwengu wa roho hawezi kuvipokea vile vitu ambavyo amekirimiwa na Mungu apate kuvipokea kulingana na jina. Ndio maana bali Mungu aliposema na Ibrahimu tayari akamwambia uzao wako tayari, akamwambia utakuwa baba wa mataifa. Lakini kwa Abrahamu alikuwa hajamwambia, ilikuwa bado, kwa sababu lile jina lilikuwa bado halijabadilishwa.
Sasa tuone na mtu mwingine katika Biblia ambao jina lake alilibadilisha. Jina lake lilibadilishwa pia. Hebu tuone kwa habari ya Yakobo. Mwanzo, tasoma Mwanzo sura 35. Mwanzo sura 35 na ule mstari wa 13. Mwanzo sura 33, maandiko Mwanzo sura 35 na ule mstari wa 11. Mwanzo, nitaanzia mstari wa 9. Hebu nianze mstari wa 9 ili tuweze kuelewa vizuri. Mwanzo 35 kuanzia mstari wa 9 tuweze kuelewana vizuri kwa ajili ya hili jina la Yakobo. Akabadilishwa akaitwa nani? Mwanzo 35 na mstari wa 9 nitasoma mpaka mstari wa 10. Wa 10 mpaka 11. Biblia inasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani-Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, utaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke taifa na kuzidi mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Sasa angalia, Yakobo alikuwa hajaambiwa hivi, lakini baada ya kubadilishwa jina kutoka kwa Yakobo akaitwa Israeli. Yakobo akaitwa Israeli na akamwambia kwamba wafalme watatoka viunoni mwako. Akambariki uzao, akambariki kwa baraka za Mungu. Kwa maana lile jina linatambulishwa sasa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupitisha zile baraka ambazo amekusudia. Kwa maana Yakobo, wakati Yakobo akiitwa Yakobo, lile jina utambulisho wake lilikuwa lina uwezo kubeba hizi baraka na hivi vitu, kwa maana alisema wewe wafalme watatoka viunoni mwako, maana ataitwa nani? Israeli. Na Israeli alipozaa watoto wana wakaitwa wana wa Israeli, na baadaye likaitwa taifa la Israeli. Angalia kitu hicho sasa. Jina la Yakobo akaitwa Israeli. Israeli yule akazaa watoto, na watoto wakazaliwa kama makabila yale, wale watoto wakaunda taifa likaitwa Israeli. Israeli ni mtu. Israeli alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu ambao ni Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israeli, kwa maana ili aweze kupitisha vile vitu, maana utambulisho wake wa jina lile ni kwa ajili ya hili taifa, kwa maana utaweza kubeba hivi vitu. Sasa tunajifunza kwa habari ya nguvu ya majina. Nguvu ya jina hili ya Israeli lina uwezo wa kubeba hivi vitu na uwezo wa kubeba wafalme. Yesu akazaliwa katika nchi ya Israeli, kwa maana jina lina uwezo wa kubeba na kupitisha vitu ambavyo Mungu amekusudia kupitisha pale. Ndio maana unakuta majina yanaweza kusababisha mtu asipokee jambo ambalo kusudiwa na Mungu. Kwa majina haya ambayo tumeona katika kubadilisha majina haya, tunaona vitu hivi sasa. Huyu hao akabadilisha majina ili Mungu apate kufanya nini? Kutenda. Na tunaona hata katika Biblia kuna Sara alikuwa anaitwa Sarai, alikuwa ni mke wa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Sarai, alikuwa hajazaa. Lakini akasema, aliposema mke wako hataitwa Sarai, ataitwa nani? Ataitwa Sara. Na pale uzao ukaonekana, alikuwa tasa. Lakini kumbe lile jina aliyokuwa nalo lilikuwa halina uwezo, au ilikuwa utambulisho wake Mungu aliyofanya ni kwa ajili ya kupitisha uzao amzae Isaka. Uzao ule aweze kuupitisha, uweze kubeba ile nguvu, kwa maana ni nguvu ya jina ambalo Mungu alimbadilisha kuweza kupitisha uzao ule ambao Mungu amekusudia. Na leo Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kufundisha, amekufunulia siri ya majina. Unajua kuna majina ambayo yametesa watoto.
Kuna majina yamepesa watoto au yametesa watu, sio watoto peke yake. Kwa sababu mtu anakuwa mtu mzima, lakini lile jina linamtesa. Alipewa na nani? Alipewa na mababu. Alipewa na nani? Alipewa na mabibi. Lile jina likaendelea kumtesa, likamtesa kweli kweli, kwa sababu lile jina lina utambulisho mwingine kiroho. Ndio maana linapitisha vitu vya kumtesa yule mtu. Kwa mfano, mtu anaitwa Mateso. Mtu anaitwa Mateso. Sasa vile vitu vinavyopita katika jina hilo, vinapita katika vitu vya utambulisho wa jina lile. Vinatambulishwaje? Kile kinachomtambulisha ni tambulisho mateso. Kwa hiyo inapita mateso pale, baada ya kupita nini? Baraka, inapita matatizo, kwa sababu utambulisho wa jina lile inatambulisha mateso katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachopita pale kinapita mateso, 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 kwa sababu anaitwa jina Mateso. Au mtu anaitwa Mkiwa, unashangaa anakuwa ni mkiwa kwa sababu utambulisho wa jina lile, nguvu ya utambulisho wa jina lile inapitwa ukiwa, ukiwa, ukiwa. Unasema huyu mtoto ikoje? Anakaa katika ile ukiwa, ukiwa. Hapana, angalia katika ulimwengu wa roho kinachomtesa. Anateswa na nguvu fulani katika jina. Ndio maana Mungu anasema nimekuita kwa jina lako, nimekuamini, nimekuita kwa jina, wewe u wangu. Ndio maana mara nyingi sana huwa tunafanya nini? Huwa tunabadilishwa majina. Jina unaitwa jina lingine ambalo Mungu anaachilia sa nguvu yake kwa ajili ya kupokea kile kitu. Unakuta wengine walikuwa na balaa na mikosi kulingana na lile jina, alirithi lile jina likawa linapitisha ile utambulisho wa yule mtu aliondoka. Alikuwa anafanya uganga, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mwizi, lakini kwa sababu ile jina lilirithi, lakini vile vitu vya utambulisho vilivyopita katika lile jina linamsumbua huyo mtu. Kila akitaka kuinuka anarudi chini, kila akitaka kuinuka anarudi chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu utambulisho wa jina lile una nguvu ya lile jina, ndo nampa uhalali wa lile jina kwa ajili ya kuteseka. Anateseka kwa uhalali wa lile jina au nguvu inayopita katika lile jina ili ateseke. Lakini kwa nini Mungu alisema kwamba nimewapa jina lipitalo kila jina? Jina lipitalo kila jina. Ndio maana anasema kwamba mimi niko ndani ya Yesu. Kwa maana anayeniona mimi anamuona Yesu. Kwa maana liko jina lipitalo kila jina, limeambatana na jina langu. Ina maana hata wale wachawi wakiitisha jina langu, likienda pale akiweka vile vitu anavyoviweka vya uharibifu. Maana watu wengine wanasema kwamba anaita majina, anaenda na jina, anatafuta beseni, wanafanya uharibifu. Wanaita majina anayaona. Lakini kwambia kitu kimoja, watakapoliita jina lako limeambatana na Yesu, wataona radi moto. Aweze kuliona kwa sababu limeambatana na Yesu. Hata wakafanya uharibifu wowote hawawezi kukupata kwa sababu iko nguvu kubwa sana ya Yesu Kristo. Lile jina ni moto. Lile jina lina uwezo wa ajabu sana. Hata mchawi anapokuinda mchana usiku, kwa maana jina lako na hakikisha limeambatana na Yesu. Kwa sababu akikuitisha jina lako wanakuta nguvu kubwa sana ya Mungu inatenda kazi. Na leo hii tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo amekufunulia nini kwa habari ya jina? Tunahitaji kutafakari sana kwamba hivi nahitaji jina langu hili, nahitaji Yesu anipe jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu. Basi unajua Yesu jina lake linapoambatana jina lako, unakuwa na nguvu kubwa sana ya uweza wake, kwa sababu tuna kila sababu ya kusimama mbele za Mungu, majina yaambatane na Yesu. Jina lako lipate kuambatana na la Yesu sasa. Haleluya. Basi leo tuna kila sababu ya kuomba. Tuna kila sababu ya kuomba na kuomba kwa ajili ya majina. Jina lako liweze kupata nguvu. Lipate nguvu. Jina lako lipate nguvu. Linapopata nguvu jina lako lina uwezo wa kutenda au na vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia kuviachilia kwa kupitia utambulisho wa jina hilo uweze kuvipokea.
Kwa sababu Mungu angalia utambulisho wa jina lako. Sasa apate kupitisha vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia kupitia katika nguvu ya jina hili. Ndio maana unaona hao watu waliobadilishwa majina, Mungu alitenda kwa vingine. Alitenda kwa vingine. Sio kwamba walikuwa waishi, walikuwa naishi, lakini kuna vitu vya utambulisho ambavyo Mungu alitaka kuviachilia wapate kupokea kupitia utambulisho ule wa majina yale aliyowapa Mungu. Kwa maana alikusudia nguvu fulani ipite katika majina yale ili waweze kupokea vile vitu. Sasa na leo nguvu ya jina lako, nguvu au jina lako linahitaji kupokea nguvu. Linahitaji kupokea nguvu. Ile nguvu iliyo katika jina. Jina lako sasa likapokee sasa. Ule uharibifu uliokuwa unafanyika katika ulimwengu wa roho, basi upate kufanya nini? Upate kuondolewa ili upate kuwa huru. Basi nitaposimama katika kuomba, tutaomba kwa maana neno la Mungu linasema kwamba jambo ni kuomba. Msijisumbue kwa kila neno. Msijisumbue kwa kila neno, bali katika neno kushukuru na kuomba. Na haja zenu zijulikane na Mungu. Haja yako ni nini ndani yako? Unasema jambo kwamba haja yangu ni nini? E Mungu, naomba ile jina ikupendeze. Ile jina langu ninaomba Yesu, ili jina langu liambatane na la kwako sasa. Ili wanaoliita mimi wakuone jina lako Yesu ndani yako. Kwa maana ndio maana mara nyingi ili jina wachawi, waganga, wasiri, wasomanyota wote, ili jina nalitambua la Yesu Kristo linapotamkwa mara popote, falme zote zinataharuki, falme zote zinatetemeka, zinavunjika vunjika vipande vipande, kwa maana liko jina lipitalo kila jina. Likiwa ndani yako, likiambatana na jina lako, unakuwa na nguvu kubwa sana, ambayo ni nguvu ya uweza wa ajabu. Basi nitasimama katika kuomba, niombe kwa ajili ya wewe ambayo tayari unahitaji nguvu ya neno la Mungu, ili jina ambayo tumelitaja, jina la Yesu Kristo lenye uweza wa ajabu, likapate kuambatana na jina lako. Basi tutasimama, tutarudia maneno haya ili tupate kuomba sasa, na jina lako likapate kukombolewa siku ya leo, likombolewe liambatane na jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, neno lako nimelisikia, nimelielewa ndani ya moyo wangu. Ninakuomba Yesu, nisaidie, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unikomboe kwa damu yako Yesu, kwa kuwa wewe ni jina lipitalo majina yote. Ninaomba nguvu ya jina lako ipate kutawala ndani yangu kwa jina lako Yesu. Ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ninakupokea kwa upya, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nilitembea kwa kutokujua katika uharibifu, lakini leo hii kwa kunipenda umenifunulia haya nipate kuelewa, na leo nimeelewa nguvu ya majina. Ninaomba leo hii ili jina langu ninaomba ulikomboe kwa jina lako Yesu. Jina hili lililozoeleka kwa waovu kulitumia ili wanitese mimi, lakini leo hii umenikomboa. Ninaomba jina hili lifunikwe kwa damu yako Yesu. Damu yako ilikomboe jina hili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana jina langu ninaliambatanisha siku ya leo na jina lako. Kila anayeniita kwa ajili ya uharibifu akutane na jina lako lenye moto, lenye uweza wa ajabu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa unanipenda. Jina lako ni takatifu lenye mamlaka ya ajabu, katika jina la Yesu, amen. Sasa Bwana Yesu amekukomboa. Sasa kwa neno la Mungu ninaomba kwa neno la Bwana ambalo aliachia siku ya leo, ninaomba kwa ajili ya ukombozi. Kuna ukombozi sasa unakuja kwako. Sasa Utakapokuwa unakisikia ndani ya moyo wako, endelea kumshukuru Yesu. Utakaposikia ndani ya moyo wako unapoomba, endelea kumshukuru Yesu. Sema Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Ndani ya moyo wako endelea kusema Yesu asante unapoanza kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa kuwa ni mwema. Tazama watoto wako wako mbele zako, wamekutukuza, wamekusifu, wamekuinua. Kwa kuwa Mungu amekusikia kwa nguvu yako ya jina. Jina lako Yesu lipitalo majina yote. Ninakushukuru kwa ajili ya ushindi wa ajabu. Na wote umewaleta mahali hapa ili Baba ukapate kuwakomboa kwa kupitia jina lako lipitalo kila jina. Ninaomba kwa nguvu yako ya ajabu, e Bwana, kwa kuwa Mungu nashuka kwa nguvu yako ya ajabu, kwa maana jeshi la malaika wako mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako, e Bwana. Ninawaalika malaika, ninawaagiza mkapate kushuka na kuwahudumia watoto wao, e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia damu yako Yesu ikapate kutembea ndani ya watoto hawa, kwenye mioyo, kwenye nafsi, kwenye akili zao, katika jina la Yesu. Kwenye majina yao damu yako Yesu ikapate kutembea. Waliopewa majina na mabibi na mababu, hayo majina leo, e Bwana, ninayabatilisha katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ninapangua mipango yao yote, ninabatilisha na kuyatangua makusudi ya yule mwovu adui anayetumia majina hayo katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuwaletea shida na matatizo katika ulimwengu wa roho. Ninatengeneza njia ya Yesu Kristo ikapate kuambatana na majina haya kwa neno lako, e Bwana. Ninafanya vita na kila mwovu adui anayetumia majina haya yaliyonenwa mahala popote, kwa waganga, kwa wachawi, kwa wasiri, kwa wachoma nyota wote. Leo nalituma damu ya Yesu Kristo, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu ukapate kupenya kila mahala popote, kwenye mioyo, kwenye nafsi, ukafuatilie madhabahu zote, kila mahala ambapo palitajwa jina lako. Ajalishi jina lako litajwa na waganga, ajalishi litajwa na wachawi. Leo natuma damu ya Yesu Kristo, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu ukapate kupenya kila mahali ambapo adui anafanya uharibifu mahala popote. Kwa jinsi ya siri, ninalituma damu ya Yesu, ninalituma neno la Bwana ambayo ni moto. Nikikamata upanga wa Roho Mtakatifu, ninaingia kwa jinsi ya rohoni, ninafuatilia kila adui, ninafuatilia kila mikosi, ninafuatilia laana zote, ninafuatilia balaa zote, ninafuatilia maneno yote ya laana uliotamkiwa katika ulimwengu wa roho, ukatamkiwa na mtu yoyote akakutamkia mabaya. Leo mabaya yote ya kuzimu yaliyotamkiwa kwako, leo ninayakamata yote, ninayafunga yote, ninayaseta chini, ninayakanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa maana imeandikwa katika neno la Bwana, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakacho nizuru. Ninakanyaga kanyaga kila ngome na madhabahu zote za kuzimu, farume zote za giza ninazifunga zote, ninazikamata zote katika ulimwengu wa roho. Ninamwaga damu ya Yesu kila mahali popote, ninavunja vunja ngome zote, kwa maana imeandikwa, ninakushinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la